Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu sasa niseme mambo yafuatayo ambayo yamefanyika kwa robo ya pili kama ifuatavyo. Elimu msingi, tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.15 na shilingi bilioni milioni 279 na laki nne kutoka BOOST na shilingi milioni 108 na laki nne kutoka GPE na shilingi milioni 128 kutoka Tumaini AMCOS Mavuno na Kida Education Support na shilingi milioni 638 na 473 na 666 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya miundombinu ya utekelezaji kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza iliyopo Rwenkorongo kata ya Kyerwa, ujenzi unaendelea na uko hatua ya kupaua. Mbili, ujenzi wa nyumba ya walimu moja shule ya msingi Bailagara, mradi unaendelea. Tatu, umefanyika ukamilishaji wa nyumba za madarasa 27 kwenye shule za msingi za Nyarutuntu, Kitoma, Nyakabwera, Rurama, Ibanda, Isiolo, Rurama, Kasese, Kakerere, Nyakatabe, Karukwanzi, Kikukuru, Kirera, Kitega, Magoma, Juhudi, Masheshe, Nshunga, Maendeleo, Nyakasheni, Nyamweza, Rubuga, Rugasha, Nyamilima na Rwabigaga, Rwakabunda, Rwamashaju, Rwensinga na Umoja. Miradi ipo hatua ya ukamilishaji. Namba 4, ujenzi wa matundu ya vyoo 173 kwenye shule 30 za Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ni taarifa kutoka kwenye shule ya msingi. Tunaenda sekondari. Wilaya imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 362 kwa ajili ya ujenzi wa ukamilishaji wa miundombinu na utekelezaji unaendelea katika hatua ya ukamilishaji na miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Ujenzi wa shule mpya Ishaka kata ya Isingiro ambapo ujenzi upo hatua ya kuwezeka na jumla ya shilingi milioni 584 zimetolewa kutoka serikali kuu. Ujenzi wa shule ya Bugala Millennium ambapo mabweni mawili, nyumba moja ya walimu na 2 in 1, vyoo na madarasa mawili viko hatua ya kupaua na shilingi bilioni milioni 481 zimetolewa kutoka serikali kuu. Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha, tunaomba tumpigie makofi waheshimiwa. Namba 3, ukamilishaji wa vyumba vya madarasa viwili vya shule ya sekondari Umoja kata ya Rwabwere na Nyarutuntu na shilingi milioni 50 imetolewa kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya kukamilisha majengo hayo. Na ukamilishaji wa jengo la utawala shule ya sekondari Rwabwere, ujenzi umekamilika, jumla ya shilingi milioni 40 zimetumika kwa ajili ya kumalizia huo mradi. Bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya sekondari Mabira kata ya Mabira imeshakamilika na imetumika shilingi milioni 64 kutoka mapato. Afya. Huduma za afya zimefunguliwa ili kusogeza huduma ya wananchi. Mathalani, huduma za matibabu katika zahanati za Katera, huduma ya matibabu kwa wodi za faragha katika kituo cha afya cha Nkwenda, huduma ya x-ray katika hospitali yetu ya wilaya pamoja na huduma ya kuhifadhi maiti katika kituo cha afya cha Mlongo. Huduma za usafiri wa dharura kwa njia ya mama imeimarishwa. Tumepokea gari moja kutoka ya kubebea wagonjwa STN namba 3629 ambayo limesaidia sana katika uboreshaji wa huduma za afya na hasa katika mapambano ya kukabiliana na vifo vitokanavyo na uzazi. Tatu, huduma ya usajili wa watoto walio na umri chini ya miaka 5 kwa ajili ya kupata vyeti vya kuzaliwa inaendelea kutolewa ambapo jumla ya watoto 49,689 kati ya 61 sawa na asilimia 80 wamesajiliwa. Aidha, huduma ya lishe imeboreshwa, zimenunuliwa mashine tatu za kuogesha virutubisho vya chakula. Vile vile imepandwa miti 500 ya matunda katika vituo vya afya vya Nkwenda, lengo la kuboresha hali ya afya na lishe kwa wateja waliohudumiwa katika kituo hicho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mifugo. Udhibiti wa magonjwa ya wanyama umefanyika kutoa chanjo kwa mifugo, jumla ya kuku 5681 walichanjwa dhidi ya ugonjwa wa mndondo kideri ikiwa ni asilimia 61 ya lengo kuu, na kuku 9245 na mbuzi 24,500 walichanjwa dhidi ya ugonjwa wa sotoka ikiwa ni asilimia 70 ya lengo, na mbuzi 35,000 katika hatua kata ya Mlongo, Kibale, Kibingo, Bugala na Businde, na mbwa 2036 wamechanjwa dhidi ya kichaa cha mbwa ikiwa ni asilimia 97 ya lengo. Ng'ombe 23,711 walichanjwa dhidi ya ugonjwa wa mapele ya ngozi ikiwa ni asilimia 79 ya lengo. Ng'ombe 30,000. Uzalishaji wa zao la kahawa umeongezeka kutoka tani 25,000 haya ya mwaka 21 hadi kufikia tani hadi Disemba tani 23 24 tani 28.59 Ikiwa ni sambamba na ongezeko la bei kwa kilo ya kahawa kuongezeka kutoka wastani wa 1100 hadi 5000 kwa kilo, na wastani wa shilingi mpaka mwisho tumekwenda mpaka wastani wa shilingi 6000 kwa kilo. Tija imeongezeka kwa wastani kutoka tani 1.3 hadi 1.6. Aidha, kufikia malengo ya uzalishaji wa tani 45,000 ifikapo 2025. Wilaya kwa kushirikiana na wadau unazalisha na kusambaza miche bora ya kahawa 3500 kwa mwaka kwa wakulima katika kata zote 24.